Wilaya ya Mkinga ni moja kati ya wilaya ambayo inapatikana katika mkoa wa Tanga. Shughuli kuu za wakazi wake ni kilimo, ufugaji, biashara pamoja na uvuvi. Na siku ya leo kimefanyika kikao cha baraza la madiwani cha robo ya tatu ambacho kikao hiki kimejadili sheria za vikao vya baraza na taratibu za kawaida za baraza la madiwani. Huyu hapa ni Mwanakombo Abdallah, yeye ni diwani kata ya Daluni ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira katika halmashauri hii ya wilaya ya Mkinga, akiwa pamoja na Saruki Njama. Wanaeleza fursa ambazo zinapatikana katika halmashauri hii hapa.
Mkinga hii inakubali kuzalisha mazao ya aina mbalimbali, mazao ya korosho, lakini ufuta, lakini hata karanga inakubali, alizeti inakubali. Halmashauri yetu hii ya Mkinga ardhi yake haihitaji jambo lolote, mazao yote. Kwa hiyo kama kuna mwekezaji wa aina ya mazao hayo yote akija akiwekeza atafanikiwa.
Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Mkinga kwanza tunawakaribisha wawekezaji. Ina maana ya kwamba wawekezaji tunawakaribisha waje katika wilaya ya Mkinga kwa sababu karibuni mimea yote au mazao yote ambayo kwa asilimia zaidi ya 90 ambayo yanapandwa katika nchi hii yanastawi. Mfano alizeti, bahari imejitosheleza, fukwe zipo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ardhi ipo ya kutosha, mbuga za wanyama zipo. Kwa tunawakaribisha wawekezaji wafike, na bado mazingira yetu juu ya kuwapokea ni rafiki zaidi. Kitengo cha fukwe, fukwe ipo vizuri na zipo maeneo mbalimbali, Moa, Boma, Kwale, yani zipo katika mazingira hayo, na tunapenda wafike ili washuhudie, waone, wachague ni bandari ipi, ni kata gani ambao wao itawaridhia. Na pia katika masuala ya michezo dhidi ya fukwe, ndio tuko kwenye mikakati imara na kufikia hatua za mwishoni ili kuhakikisha kwamba michezo ya design hiyo inafanyika katika wilaya yetu ya Mkinga.